Hey, karibu katika mfululizo wa tutorial zetu za Adobe InDesign, na siku ya leo nitataka nikufundishe pia tunapoelekea mwishoni au wakati tuko mwishoni wa hii season 1, nataka nikufundishe baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo ni vizuri ukawa unavijua. Jambo kubwa ambalo tutaliangalia hapa ni jinsi gani naweza nikaweka picha katika maandishi. Ukuta labda andishi fulani lipo hivyo lina bendera ya Tanzania. Je, nawekaje picha namna hiyo? Hicho ndio kitu nitakufundisha leo. Lakini kitu kingine, unaona kidude kama hiki kilivyokaa hapa. Ni kama mkanda fulani umeenda alafu umerudi hivi nyuma. Kitu cha namna hii. Ama kuna mwingine anaweza katengeneza kitu cha namna yake pia, nitakuonesha hapa. Ama tuseme tuchukue hii. No. Ichukue, tuvute hii, igeuze kidogo hapa, nikaiweka pale. Ndio kaona hichi kitu kilivyotokea hapa. Nikamweka nyuma kabisa, usi nikamtoa, maana we don't need. Na tunatengeneza kitu kama hiki. Sasa tunatengenezaje? Simple sana. Ukitengeneza kitu kama hicho, unakuwa na labda umechora baa yako hapa, tunaiwekea rangi hiyo nyekundu, tutoe hii, alafu unatengeneza labda bango lako hapa lingine ambalo tunataka likae kama hilo hapo juu, ambalo tuseme tulipe rangi nyingine, labda rangi ya kijani. Tunatoa stroke, tunamchukua huyu tunamleta mbele, huyu tumtolee stroke, huyu abaki peke yake. Sasa ili nitengeneze kale kadude kanakopinda pale, sasa kumchukua tu huyu huyu nikamduplicate, alafu nikampunguza mpaka saizi hii, yani zoom ili wewe unaona, nikampunguza mpaka saizi hii, alafu nikasema nikaenda kwenye object. Object pale chini kuna sehemu pameandikwa convert shape. Nenda sehemu nika convert, nikaenda kwenye triangle. Eka triangle hii, huyu moja kwa moja inabadilika na kwa triangle. Namleta hapa. Nahakikisha kwamba nimebalance vizuri. Labda let's say akae nivuta mpaka hapa. Naona namna alivyokaa hapo. Namleta mpaka pale juu. Kaa hivyo. Balance kwa huku pia. Balance labda hivi tena, kisha tu amekaa vizuri. Sasa hapa, yani hapa pape panakaa vizuri zaidi, na huko juu, huko juu kaa vizuri, abane hapa. Yep. Huyu tunaweza tukamleta kwa huku. Huyu nampeleka tu nyuma, control shift mabano ambayo yanaelekea mkono wa kulia. Akienda nyuma ni hii itakuwa ni sawa sana kwamba imeenda hivi afu imerudi kule nyuma. Kwa hiyo that is a simple way. Lakini tukitaka kuandika maandishi kwenye picha, yani tuweke maandishi kwenye picha, let's say tuchukue huyu, tuchukue na huyu, tu zoom out, tuwalete hapa labda chini hapa ili wawe wanaonekana vizuri. Wakuze kidogo kubwa. Yep. Nataka haya maandishi ya Coca-Cola, ama tuchukue tu maandishi, naona itakuwa ni vizuri zaidi. Tuhamishie tu hapa chini. Maandishi yetu si ni haya, tuyahamishie kwa down hapa, alafu tuyabadilishie rangi, tuyawekee rangi la, let's say tunaweka rangi ya, tunaweza tukaweka rangi yote ili kwa ajili tu ya kuiweka ile visibility nyekundu ambayo inaonekana vizuri. Yakuze basi yawe makubwa. Nilisema kukuza pia ni technique nyepesi nyingine, unashika control shift alafu una drag kwenye angle hivi, badala ya kuja kule kuanza kuhesabia 1 2 3. Okay, sasa maandishi kama haya mimi nataka yawe na rangi ya bendera ya Tanzania. Nenda kwenye picha zangu huku natafuta bendera ya Tanzania, let's say kwenye picture hapa. Hapa siwezi kupata picha. Okay, bendera zangu ni hizi. Okay, Rudi kwenye software yangu, nasema haya maandishi nataka yawe na bendera ya Tanzania. Ninachokifanya ni lazima nitoe haya maandishi yatoke kwenye sifa ya kuwa maandishi yawe yaingie kwenye sifa ya kuwa umbo. Sasa njia rahisi ya kufanya hivyo, unaenda kwenye juu hapa kuna kitu kimeandikwa type. Una click type. Alafu unashuka chini unakuta kuna sehemu pameandikwa create outline. Kama ni shortcut yake ni control shift O, lakini kwa njia ya moja kwa moja unaenda hapa kwenye create outline. Nikiclick hapo tayari haya maandishi sio maandishi tena, imeshakuwa na sifa ya kuwa umbo na sio maandishi. Kama ni umbo, basi ninachoweza kukifanya naishika maandishi yangu na control D, ama naweza kuchukua na highlight, naenda kwenye bendera yangu naitaka, nataka bendera ya Tanzania, na drag mpaka hapo kwenye project yangu na kuja naiachilia hapo. Nikiachilia hapo unaona Tanzania imeshaanza kuingia, lakini haijajaa kote. Kwa naenda na right click na kuja na fit na kwenda kwenye fit frame proportional ya kwanza, yote yanajaa kwenye Tanzania. Kwa hapa nimepata Coca-Cola, lakini ikiwa katika mfumo wa ndani ya maandishi. Lazima uyaondoe kwenye sifa ya maandishi yakakae katika mfumo wa umbo, na utatumia hiyo kwa kuja kwenye type, naenda kwenye create outline, basi unatengeneza, na hiyo ndio inakuwa simple way. Mpaka hapo tumefika mwisho wa hicho kitu ambacho nilitamani ukijue, na see you next time.